Hamjamboni tena wapenzi wangu, karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa wale ambao ni wageni, kwa wale ambao ni wa kitambo pia nawashukuru. Tafadhali msisahau kushare, comment and subscribe. Karibuni tena katika chaneli yangu, yaani kwa darasa letu ama jamvi letu la mapenzi. Mimi ni Betty Katuku Chanzi kwa wale ambao ni wageni. Na leo tunataka tuongelee kuhusu ama jinsi ya kumfurahisha mwanaume mwenye ambao amekuwa na aidha kuchoka, kukasirika, ama pengine yuko kwenye mood za stress. Wanawake tuna mambo mengi. So wanawake karibuni hapa tuongee haya maneno. Saa zingine unaweza kumkuta mpenzi wako pengine hayuko kwenye moods za tendo la ndoa wakati ule ambao mnakutana wakati wa tendo la ndoa, yani wakati wa kutombana. Nikisema hivyo ni kwamba kuna wanaume wengi wenye wanaogopa mabibi zao. Kwa mfano mwanamume amekuja amechoka na yuataka ku be comfort, yani mwanamke am comfort, na huyu mwanamke inakuwa yeye mwenyewe kwanza ako na pressure, ako na mahasira. So njia ni nini? Kwanza nilisema usafi first priority. Kwanza ni lazima tukuwa safi, kuoga na kung'ara na kupiga mswaki kama kawaida, wakati ule unataka kumwandaa mpenzi wako, mume wako pale nyumbani, ili umuondoe mawazo ya kazini, muondoe mawazo ya pengine ana mahasira, ama pengine mlikuwa mmekosana asubuhi na bado unataka ile relationship iendelee. Unajua wanawake wengine unajua wanatakanga ile story ya asubuhi yenye ambao mmeamkia, hiyo ndio mnashinda nayo mpaka jioni, ama pengine mpaka siku nyingine ama wakati mwingine. Hiyo itakufanya mume wako ama mpenzi wako aweze kutoka aende nje akatembee na mtu mwingine nje ambao anampatia ile amani ya nafsi. Wanaume wengi wanataka ile peace of mind. Wacha niseme hivyo, peace of mind. Sijui kama Kiswahili changu kiko sawa ama sauti yangu iko sawa, tunaweza kuelewana pale. So hii ni ambayo ni ya wale wanawake ambao kuna wanawake wengine huwa ni waoga. Ni waoga, yani wako na ile nafsi ya aibu kwake. Haezi kumtreat mwanaume kimapenzi. Yaani yeye ni yule wa kufuatwa saa zote. Wewe mwanamke ni yule wa kutembelewa, yani ku approached. Wakati ule ambao utakuwa ni wakati wa mapenzi, ni yule bwana ndiye anakuanzisha. Inatakana una upgrade wewe mwenyewe kwanza, unajipandisha cheo. Unajua sasa kule kwa ujinga nilitoka, sasa hizi katika hali nyingine tofauti. Tumeelewana? So this is the thing, eh? Wakati ule pengine mwanamume wako amekuja na wewe mwenyewe umejiandaa, unataka kumpatia pole yule bwana, na si kupanda kwa kupatia pole tu kwa chakula, unampatia chakula cha chakula na chakula cha wewe mwenyewe, kama wewe chakula chakula chakula. So usiwe mwanamke mwoga. Kwanza, yule ni bwana, nilisema kama ni mpenzi wako, yule ni bwanako ambaye amekuzoea, umemzoea. Ndio kuna ile respect, unasema ai, huyu ni bwanangu, sijui nikamfanyia hivi atasema nimetoa wapi hizi style, ama huyu ni mpenzi wangu, sijui nikifanya hivi atasema mimi nimeanza tabia za nje. Mzoeshe yule mwanamume kwanza, ume upgrade. Pili, unataka umuonyeshe yale mapenzi ambao wewe ulikuwa umeyaficha tangu utotoni na saizi ndio unataka kuyatoa. Kila mtu ako na staili zake. Na wewe mwanaume uko pale, inatakikana unamfuatilia bibi yako venye unataka pale kitandani, tumesema. In case anataka kukuonyesha mambo mengine tofauti, usiseme sasa huyu mwanamke ametoa hizo vitu kama ametoa maneno wapi. Wewe ngojea upakuliwe chakula. Ni kama vile chakula kinavyopikwa alafu kinawekwa spices, ama pengine kama vile mtu anavyopika chakula yake tamu, ameweka spices, tomato, vitunguu, dania, nini na nini, ile chakula ikuwe na mvuto na utamu na harufu tamu. Ndio hivyo mwanamke pia naye atakana ajifanye yeye mwenyewe kukupatia wewe spices, kukupatia wewe utamu, ili usiweze kukumbuka kule nje. Bibi we, uko hapo kando, bwanako ameshakuja, amekuja pale nyumbani kwako, jaribu kumchezesha kwa mwili wako wewe mwenyewe. Chukua mkono wake, mko chumbani pale, mmeanza mahaba, mmeanza mapenzi, mmeanza hali ya kutaharishana, ndio muweze kufanya nini? Kutombana ama kukutana katika tendo la ndoa. Niliambiwa niongee maneno ya kiutu uzima na nitajaribu kuongea mambo ya kiutu uzima, maneno ya kiutu uzima. So wakati ule wewe kama mwanamke jaribu kuchukua mkono wake. Ni lazima yeye mwanaume naye ajikute yuko flexible, anaweza kwenda mahali popote pale ambapo unamdirect. Wewe mwenyewe kama unajua location zako kama mwanamke.
Mahali unajua huu mwanamume nikimchezesha hapa nitasikia raha, ama yeye mwenyewe pia nikimchezesha upande huu atasikia raha. Jaribu kujua kucheza na mpenzi wako hapo. Muangalie mpenzi wako na macho ya mahaba ama macho ya mapenzi, yani macho ya kulegea, macho ambao unajua unamvuta hisia zako kwake. Ili hali kesho akitoka akienda mahali atakuwa anafikiria huu bibi yangu jana alikuwa ananiangalia hivi, kwani kulikuwa kuna kitu, yani nataka tena vitu kama hizo, umenielewa? So ndio hivyo nilikuwa natarajia najaribu kueleza mwanamke, jifunze kuongea na mwanaume kwa macho yako, kuongea na mwanaume kwa mdomo wako, kuongea na mwanaume kimatendo ya kumvuta yeye kwa mwili wako, yani kuvuta hisia zake kwa mwili wako. Ndio wakati ule akija kukuingia ama akija kuanza kutaka kukutomba, wewe mwenyewe tayari utakuwa ushazalisha maji kule chini na anakutomba ikiwa uko na utamu. Wewe mwenyewe pia unafurahia, yeye pia naye anafurahia kwa upande wake, ama mmoja ama mwingine. So karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana na tukutaneni kwa wakati mwingine. So ndio hivyo.